Na wanabunge. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia constituency. Jana nimeona kitu ya ajabu. Kuna msemo ilisema ya kwamba jogoo ya mjini wiko wezi wika, inasemanga namna gani? Eh? Ni jogoo ya mjini. Hapana, unajua lazima ni jogoo ya mjini wika wezi wika kijijini, si ndio? Si ndio kweli? Eh. So sasa jana jogoo ya shambani, si ndio? Eh. Sasa jana niliona GACHAGUA yeye anawikanga kule nyumbani. Ameona huko sasa ndio mahali ambapo na ile kitu nashangaa kila wakati pahali penye matanga iko, unajua GACHAGUA anatamaningi watu wa Mau Mau wakufe, ndio sasa aende kila wakati aanze kusema yeye ndio kijana wa Mau Mau, instead ya kuambia watu wa Central ile kitu ambayo itawasaidia, yeye anaenda kuongea mambo kuhusu Raila Amolo Odinga. Na hata ukicompare ile masomo yenye Raila Amolo Odinga amesoma na ile yenye GACHAGUA amesoma, na hapo ndio tulikuja Ruto, kuna kitu kimoja nimekuja nikaagree na yeye ya kwamba alichagua hata yeye mwenyewe alisema alichagua wale watu wako stupid kwa government yake, kuanzia kwa CS kukuja paka kwa deputy wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alithibitisha ya kwamba hakuna kitu wanaelewa kwa zile ministries na zile docket ambao wamewekwa. Jana imethibitisha ya kwamba GACHAGUA hajui kazi yake na ajui ile kitu ambayo yeye ni kama statesman, ajui bado yeye ana assume ya kwamba yeye ni DO. So kwenda kuongea kuhusu Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga anaongea historia jinsi Mau Mau ilifanya watu wa Mau Mau walileta nini freedom in this country. Yeye anakuja kutuambia venye maandamano Raila alikuwa anafanya destruction kwa maandamano. So matanga iligeuka kuwa maandamano ama ilikuwa matanga ya mtu ambao ni wa state person? So mimi ningekuja ningeambia GACHAGUA ya kwamba wewe GACHAGUA, wakati ulisema yenyewe hujasoma, hujasoma. Na mimi ningeambia William Samoei Ruto, chukua tu GACHAGUA kwanza, mrudishe shuleni. Ukishamrudisha shuleni, apigwe na walimu viboko karibu 15 kwa kila class, hii ujinga yote itoke, kwa sababu huyu mtu ajielewi is a state person. Na kukuwa a state person like a deputy president, inafaa ukuwe na symbol of unity. Wewe unaleta symbol of disgrace, symbol ya kuleta disunity. Sasa baada ya kuongea hiyo ujinga yote, what next? Ile kitu ambayo unaweza letea tu watu wa Mount Kenya ni mchele tu na githeri. What nini development gani ambayo umeweka in Mount Kenya? Umetuambia kwamba you are going to fight corruption kwa coffee sector. Corruption yenyewe unakuja tena unatuambia it will take one year. Na ulisema kwamba nyinyi ndio mafia mnaenda kumaliza nini corruption in sector za majani chai na coffee. Tumeona juzi Meru huko watu wa Meru wameanza hata wanapanga kuandamana kwa sababu hata miraa yao haina maana kwao, na wakasema kwamba hata wale watu ambao wanawanyang'anya ni wale watu ambao wamekuwa kwa serikali na bado wako kwa serikali. Huku mwingine anatuambia kwamba is going to fight corruption, mwenyewe hata hajielewi. So William Samoei Ruto, rudisha GACHAGUA shuleni kwanza, alafu uongeze hawa watu wengine bwana wameongea mwaka mzima bwana. So mimi ningekuja ningesema kwamba watu wa Mount Kenya, tupatieni leader mwenye anaweza endesha hii Kenya kwa njia ambayo inafaa. GACHAGUA is not a leader. Two, nimekuja nikaona ya kwamba we have sectors like JKIA hapa. Kuna wale employers ambao waliwachishwa kazi na KenGen, kuna wale ambao hawajawachisha kazi. This government is full of corruption. Na kama wewe uitwi Kiprono, uitwi sijui Chepchirchir, uitwi nini, you are nowhere to be seen in this government.
So mimi ningesihi ya kwamba wacha tuachie Ruto watu wake na serikali yake, tuone pale ambapo ataipeleka, kwa sababu hii Kenya already iko kwa ICU na tunashindwa kwamba hata tutaitoa namna gani. Haipumui saa hii, yaani iko karibu kuzikwa saa hii. Juzi leo ameenda kulaunch miradi zenye ziko za county government kule Western. So tunashindwa, huyu mtu anataka ugavana ama bado ni president? Unajua hatuelewi this government kwanza. So bado ana campaign ama bado ako kwa kazi anafanya kazi? So mimi ningekuja ningesema ya kwamba Ruto plus na government yako, be serious. Kenya needs development structure yenye uliweka wakati wa campaign. Kenya wanataka wapatie production. Wakati ulisema kwamba unataka ubadilishe maisha wa Kenya, hiyo ndio kitu wanataka. Sisi hatutaki kusikia stories ya kwamba oh, jinsi venye mlipita kura, jinsi yenye Mungu aliwasaidia mkapata. Hizo story sisi wa Kenya hatutaki kuzisikia. Story ambazo sisi tunataka kusikia ni venye vijana wetu watapata kazi, ni venye wamama wetu watatoka kutoka kwa mawheelbarrow wapate supermarket, ni venye maisha itarudi chini. Sisi sio kila wakati pale ambapo mnaenda ni Raila Amolo Odinga. Kwa Raila Amolo Odinga ndio serikali? So what I want to hear or what Kenyans wants to hear is development. Na zile miradi ambazo ziliteua, wachana, we want new miradi ambazo wewe mwenyewe unateua zile mpya, sio zile miradi ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Muigai Kenyatta, ndio sasa unaenda una relaunch tena. So yako uta relaunch lini? So mimi ningesihi ya kwamba Kenyans, let us look for this government and within a short period of time tuondoe hii serikali, kwa sababu hata hii Kenya iko kwa ICU. Thank you.